Njelekela na wazee wenzio kama kina Mwakajumba, kina Injowele, najua wako kwenye majukumu mengine. Tunavyozeeka kwenye fani hii, wako vijana ambao ni moto wa kuotea mbali. MC Ali Mtama, mimi nikimuona moyo wangu unafunguka, naona kwamba ile utamaduni Cloud, naomba kwamba ule utamaduni unapata warisi wazuri. Asante sana, karibu Ali Mtama MC.
Alright, asante. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mwenyekiti wa kamati kama nilivyotambulishwa. Nimesimama hapa mbele kuwakaribisheni, karibuni sana. Make yourself comfortable, mjisikie mupo nyumbani. Mshike jirani yako, saidie kumkaribisha, mwambie karibu. Na mwambie pia umependeza. Halafu mpigie makofi mengi na vigeregere tafadhali. Kama kamati tunawakaribisha sana, tuna vinywaji, tuna chakula na huduma kadha wa kadha, lakini pia tuna live band kulia kwetu na tunaye DJ Baby TZ. Kwa hiyo karibuni sana na sherehe imefunguliwa rasmi. Asante sana mheshimiwa.
Tutasimama, tutaimba ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Karibu sana Mheshimiwa Alfred, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tarehe 29 mwezi wa 11 nilitimiza miaka 52, lakini niliahirisha kuisogeza mpaka siku ya leo tarehe 9 Disemba kwa sababu nilikuwa kwenye maandalizi ya sherehe hii. Kwa hiyo kwa heshima kubwa nikasema pamoja na keki ya anniversary ya miaka 20, basi iwepo na keki yangu ya birthday ya miaka 52. Nimekuwa naendelea kuwa mkubwa. Nipigie ni makofi na vigelegele. Basi kwa heshima kubwa ningependa Mama Enjoele uweze kuimba happy birthday, mi pacha wako ndio chaguliwa, unatimiza wajibu. Alafu baada hapo niweze kula ile keki.
Waka, mnatuona? Mbona mwitikia muoni? Mnatuona? Semeni basi tusikie. Mr. and Mrs. Lilanga Njelekela, mzee wa majahazi. Hawa nilikuwa MC wao mwaka 98. 2 years later Mwambeleko na mke wake. Kwa hiyo kaka Lilanga Njelekela, mama wewe mimi nitakusindikiza, bwana ananiamini sana. Lilanga Njelekela anaendelea na program ya champagne.
Asante. Kabla MC Fikirini, MC wangu miaka 22 iliyopita kujaondoka, niombe pia nitambue uwepo wa MC wa Sendoff ya mke wangu Mbezi Garden mwaka 1998, MC Pasco Mayala. Kama yupo nimwombe hapa mbele tafadhali. Kama yupo Pasco Mayala humu ndani, yeye alikuwa ni MC wa Sendoff ya Rita Mbezi Garden, ikiwa bati tu. Aika sijui alikuwa wapi wakati huo, Aika na wewe sijui muda alikuwa anatamba tamba sijui. Pigeni makofi Paskali. Leo tutapiga picha wote hapa kidogo. Leo simame kule kwa mke wangu. Hongera sana Paskali. Nenda kasema pale kwa Rita. Na Shikamoo Jazz Band ilikuwepo siku ile.
Asante, asante. Kabla kaka Pasco hajasema chochote, mimi naona kama anatetemeka maanake na midadi. Uje Mwambeleko alikuwa anampenda sana Jackie. Mama Lema, kama unanisikia unaniona sawa. Mwambeleko alikuwa anampenda sana Jackie, lakini alikuwa muoga. Alikuwa anaishia uwanja wa Karume kule. Pasco ndo alikuwa anafika pale kwenye kiplefti cha Uhuru na Msimbazi. Alafu Pasco anamwambia Alfred, taa zinawaka, hawajalala, taa zinawaka. Mama Lema wakati huo ushasoma Biblia umelala. Watu wako pale Uhuru na Msimbazi wanahangaika. Makofi na vigelegele. Kaka Pasco ataongea neno moja, utaendelea.
Asante kaka Pasco, karibu MC wa Sendoff ya mke wangu. Tulia, tunapiga picha mama hapa sasa.
Jamani, habarini za jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwanza Bwana umenipa bonge ya surprise. Waheshimiwa wageni waalikwa, amini usiamini, mimi sikukumbuka kwamba ndo nilikuwa MC wa huyu binti. Ila Njelekela tumekuwa wote pale ubalozi wa Uingereza. Alafu MC Fikirini nilitambulishwa na Mwambeleko. Sisi ma MC kuna wakati una kazi alafu zinagongana, unashindwa kuzitimiza. Kwa mimi nikamwambia Mwambeleko, MC gani mwingine ambaye unamuona nikimpeleka sitawa let down wale watu.
Akaniambia bwana, mjaribu jamaa anaitwa Fikirini. Kwa hiyo nikamuita Fikirini kwenye shughuli ambayo nilipangiwa. Wale watu niliwafanyia shughuli ile, nilikuwa nawafanyia shughuli siku zote mara kwa mara. Baada tu ya kumuita Fikirini kosa, mimi siitwi tena. Pigeni makofi Fikirini. Sasa tukija kwa Mwambeleko, Mwambeleko kwa kweli yaani mimi na Mwambeleko tumekuwa kama sasa ndugu, zaidi ya ndugu. Mwambeleko tangu ninatambulishwa kwake akiwa kijana, amemaliza CBE wakati huo tulikuwa kule Silent Hill. Wakati huo Jackie haujajulikana tena hata kama utaibukia. Tukatokea kuwa marafiki, tukaelewana, tukapatana. Kwa hiyo mpaka Mwambeleko anakuja katika zile harakati za Jackie kweli pale juu Uhuru tumepandisha sana pale. Tena kuna wakati nikawa namtania Mwambeleko, bwana au tusombe wote nini? Kwa sababu kuna mabinti watatu pale. All in all, sasa ikatokea Mwambeleko ndio hivyo, mambo yakawa mazuri na akaja kuungana na Jackie tukashiriki kwa pamoja. Leo najisikia fahari sana kushiriki miaka hii 20 ya ndoa yake, lakini mimi mwenyewe binafsi na familia yangu, Mwambeleko ni mtu wa muhimu mno kwetu. Mimi mwenyewe katika mambo yangu ya kawaida, uandishi wa habari, kuna wakati tunakuwa wakali mno, tunapiga miba, tunachoma misumari. Mwambeleko akaniambia, bwana Pascal, unatakiwa uje kwenye chama, wewe ni mwenzetu. Kwa hiyo mimi from nowhere, wale ambao mliona nimevaa shati la kijani mahali fulani, ndio ni kazi ya Mwambeleko, mpigieni makofi na vigelegele. Na mpaka keki leo imekuwa ya kijani, huyu kweli amedumu, iko ndani ya damu. Hongera sana Mwambeleko.
Asante. Basi baada ya hapa tupige picha ili tuokoe wakati. MC wa send off ya mke wangu, MC wa harusi yetu. Mungu ni mwema, baada ya miaka kama 22 tunaonana tena. Basi Mungu ni mwema. Pascal, asante sana brother. Cheers.